Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimmiminikie kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala tutakumbushana kuhusiana na swala la ikhlas. Al-ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Al-ikhlasu fil ibada. Ndugu zangu katika imani, wengi, baadhi ya wanadamu hawafanyi ikhlasi katika matendo yao. Badala ya mtu kufanya ikhlas, kwa maana lile jambo kulifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi anafanya kinyume chake. Badala ya ikhlas, mtu anafanya ria, anajionyesha kwa watu. Na hii ni hatari, ni hatari katika matendo, katika ibada. Ndugu zangu katika imani, jitahidi Muislam, jitahidi, jitahidi, jitahidi sana katika ibada yako. Ikiwa ni ibada mfano ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, jitahidi uwe na ikhlasi ndani. Isiwi umefika mbele za watu, labda baada la asri, labda somo imekubana, unafika mbele za watu wakuuliza unaumwa, eti hapana, unajua sisi ndio wafungaji wakubwa, yani hapa nimebanwa na somo ya hatari. Ikiwa utahisi somo imekubana, basi ni siri yako baina yako na baina ya Allah tabaraka wa taala, usionyeshe watu. Kwa ikhlasi, ndugu zangu katika imani, katika ibada, ni swala ambalo ni muhimu sana. Baadhi ya wanadamu Allah tabaraka wa taala waongoze, kwa kweli wanafanya ria katika ibada. Mtu anaingia msikitini, baada ya kuingia msikitini anamuona kuna mtu pale anamheshimu, sasa anataka aende kuswali mbele yake ile yule mtu amuone. Wewe hauswali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, unaswali kwa ajili ya huyo akuone. Na hawa ambao wanafanya ibada ili waonekanwe na watu, siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atawaambia wale ambao walikuwa wanafanya ibada za ria, ibada za kujionyesha, ya kwamba idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mkiwaonyesha ibada zenu duniani, ndio wawalipe, sio mimi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu swala la ikhlas katika ibada. Fanya ikhlas, yani lile swala usilifanye kwa ajili ya fulani, lifanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na Allah subhanahu wa taala alieleza ndani ya Qur'ani katika surati Al-Bayyina kwamba wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Allahu akbar. Wama umiru, hawakuamrishwa, illa, isipokuwa, liyabudu llaha, wamuabudu Allah tabaraka wa taala, mukhlisina lahu din, wamtakasie dini. Kwa maana katika ile ibada utakayoifanya, ni ibada yoyote, basi pasiwi na jambo la kiumbe mle ndani, kuanzia mwanzo wa ibada hadi mwisho wa ibada ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Allah amejalia umeenda kufanya ibada ya hija, kuwa na ikhlasi katika ibada. Imekuwa zama tulizonazo ndugu zangu katika imani, kwa kweli ni mtihani. Ikhlasi inapungua, badala yake watu wanaweka ria. Mtu anafika miqati, anachukua simu yake anajipiga picha, au anamwambia mtu nipige picha, inatumwa kwenye mtandao. Mtu yupo anazunguka Alkaaba, amesimama, hebu nipige picha, anapigwa picha, anaweka kwenye Facebook. Wewe umetoka nyumbani kuelekea Maka kwa ajili ya kufanya ibada, Ima ni ibada ya hija au ibada ya umra, iwe lillahi taala, iwe ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Usifanye ria kuwaonyesha watu ibada yako. Wallahi, baadhi ya watu matendo yao yanaporomoka, yanaharibika bila wao kujijua. Mtu yupo jamarati, sehemu ya kupiga mawe, anamwambia mtu, hebu ni rekodi, niko napiga mawe. Subhanallah. Alafu unaweka kwenye mtandao, unawaonyesha watu. Mtu yupo Arafa, anasimama kwenye mlima, hebu nipige picha, mtu anaiweka kwenye mtandao. Ni kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya watu. Subhanallah. Mtu anakunywa maji ya Zamzam katika msikiti wa Makka, hebu nipige picha. Subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu katika imani, kwa kweli ria imekithiri katika ibada. Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru. Allahu akbar. Na katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu warudha, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama li Ubay ibn Ka'bi. Anas, hadithi ambayo kapokea Imamu al-Bukhari. Ubay ibn Ka'bi radhiyallahu anhu, Abul Mundhir, siku moja aliambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ya Ubayya, inna Allaha amarani. Ubayya, kwa hakika Allah tabarak wa taala aliniamrisha mimi mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam an aqraa alayka lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab, nikusomee surati lam yakuni, surati albayina. Ubayya akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasamani ya Rasulullah, Allah kataja jina langu. Asema naam, Allah kataja jina lako. Subhanallah. Ubayya radhiyallahu anhu fabaka, machozi yakamtoka Ubayya ibn Ka'bi kusikia ametajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika upokezi wa Imamu Tabarani katika bin wajhin akhar, katika njia nyingine kutoka kwa Ubayya kwamba bismika wa nasabik fil mala'il a'la, Allah kataja jina lako na vile vile kataja nasabu yako fil mala'il a'la, mbele ya viumbe vitukufu huko, mbele ya malaika wakubwa wakubwa. Ubayy ibn Ka'bi machozi yanamtoka, ndugu zangu katika imani. Kwa nini amepata hii fursa? Kwa kweli alikuwa anafanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hamshirikishi Allah katika ibada, kuwaonyesha watu ria. Wallahi, Allah tunusuru na janga hili la ria katika ibada. Inatokea sehemu kuna maskini, watu yatakiwa wasaidiwe. Kwa hiyo inafikia baadhi ya wanadamu ili atoe msaada, yatakiwa vyombo vya habari vije vimrekodi na yeye apitishwe kwenye taarifa ya habari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma sallim sallim. Allah tunusuru ndugu zangu katika imani. Subhanallah. Na Allahu akbar. Hadithi ya Amir al-Mu'minin Aba Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu warda, hadithi ya kwanza kaitaja al-Imam an-Nawawi rahimahullahu katika Riyadhus Salihin katika mlango wa Ikhlas, na vile vile al-Imam al-Bukhari rahimahullah katika sahihi yake kaanza na hii hadithi. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema ya kwamba samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu lidunya tusibuhu au imra'atin yankihuha wa fi riwaya tazawwajha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Rawahu al-Imam al-Muhaddithin Aba Abdillah Muhammad ibn Ismaili al-Bukhari wa Aba al-Muslim Aba al-Hussein Muslim ibn al-Hajjaji katika sahihi zao. Ndugu zangu katika imani, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema ya kwamba innamal a'malu binniyat, matendo Allah anaangalia nia.
Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu atalipwa kutokana na uzito wa nia yake. Ikiwa nia yako ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, utalipwa matendo yaliyokamilika, utalipwa thawabu zilizo kamili. Na ikiwa nia yako katika yale matendo unayoyafanya ni kwa ajili ya kuwaridhisha watu, kuwaonyesha watu, Allah subhanahu wa ta'ala hatakulipa. Naangalia wale ambao ni wasomaji wa Qur'ani, mtu kahifadhi Qur'ani au kahifadhi baadhi ya juzuu au kahifadhi baadhi ya sura. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amempa sauti nzuri, anajionyesha mbele za watu ili yeye ionekane kwamba sauti yake ni barabara. Subhanallah, anaghani ndani ya nafsi, anajua leo nataka niwaonyeshe hawa kama mimi ni nani. Kwa hiyo anaisoma ile Qur'ani si kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Huu ni msiba. Huyu ana matatizo, ana matatizo. Siku ya Kiyama itakuwa ni sababu ya kutupwa katika moto wa Jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na moto wa Jahannama, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kila mmoja atalipwa kutokana na nia yake. Yule ambaye atakayehama kutoka Maka kuelekea Madina ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala peke yake, basi malipo atayakuta kwa Allah. Lakini yule atakayehama kutoka Maka kuelekea katika mji wa Madina ni kwa ajili ya mwanamke anataka amuoe, ni kwa ajili ya dunia, si kwa ajili ya Allah. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi yeye kuhama kwake kutakuwa ni katika ile sababu iliyompelekea ahame. Yeye hakuhama kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kuwa makini katika kufanya matendo. Usifanye matendo kwa ajili ya watu, fanya matendo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya Abu Huraira ambayo kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii viwiliwili. Allah haangalii mwili wa mtu namna ulivyo, mwili wake ni mnene, ni baunza, mwili wake ni mwembamba kama misi. Wala ila suwarikum, wala Allah haangalii sura ya mtu kwamba wewe ni mweupe, wewe ni mweusi, wewe ni maji ya kunde, wewe ni kadha, ni mrefu, ni mfupi. Allah subhanahu wa ta'ala haangalii mambo kama hayo. Walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah anaangalia ndani ya nafsi kuna nini na matendo Allah tabaraka wa taala anayaangalia. Allah, ndugu zangu katika imani, matendo yetu yawe mazuri, nia ziwe nzuri. Nia inampandisha mtu daraja. Unawaona watu wanaenda kufanya ibada ya hija na wewe huna pesa, lakini nia yako unamwambia Allah, laiti Allah angelinipa uwezo na mimi ningeenda Makka. Nia yako ikiwa safi, Allah subhanahu wa ta'ala jina lako analiandika katika orodha ya wale waliokwenda Makka. Kwa nini mtu anapata hii fursa? Ni kwa sababu ya nia, ndugu zangu katika imani. Allahu akbar, Allahu akbar. Nia, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo ni kubwa mno. Jitahidi Muislamu, nia yako iwe kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini nia ikiwa ni ina matatizo, kwa kweli sijui utamwambiaje Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kuhusiana na ikhlasi katika ibada. Fanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala, na wala usifanye ibada kwa ajili ya kiumbe, kwa ajili ya binadamu. Huyu binadamu, huyu kiumbe hatakusaidia chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa taala atupe ikhlasi katika matendo na maneno. Allah subhanahu wa taala atuepushe na maradhi ya ria katika ibada. Allah atusamehe madhambi yetu. Allah atufishe alikuwa ni Waislamu. Allah atufufue siku ya Kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.